Tangaze TV. Full Deliverance.
Nitakwenda kufundisha mambo matatu katika ndoa. Nisikilize kwa makini kabisa. Haya mambo matatu yataweza kukusaidia katika ndoa yako. Jambo la kwanza, tutakwenda kujifunza ndoa inajengwa na mambo makuu matatu. Ndoa inajengwa na mambo makuu matatu. Ili uweze kukaa katika ndoa yako na ufurahie ndoa yako na uone baraka nzuri katika ndoa yako na ufurahie mume wako, ufurahie mke wako, inabidi uzingatie mambo matatu ambayo nakueleza hivi leo. Ni ya muhimu kwako, ni ya maana kwako na ni ya thamani kwako. Yatakujenga, yatakusaidia, yatakutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Ni kweli unajua mambo mengi, lakini haya yawezekana huyajui wala hukuwahi kuyasikia. Lakini nataka nikwambie hivi leo utayasikia na yatakusaidia, yatakujenga. Kama nilivyojitambulisha awali, naitwa Pastor Maria, tuko Mwanagati hapa Dar es Salaam. Karibu. Jambo la kwanza linaitwa upendo. Jambo la kwanza, upendo. Katika ndoa kunahitaji upendo. Katika ndoa bila upendo huwezi ukaishi vizuri na mume wako au na mke wako. Katika ndoa bila upendo, hata watakao kuja ndani ya nyumba yako hutaona kama ni wa maana, kwa sababu upendo hakuna. Kwenye ndoa bila upendo, hata watoto utakao wazaa wataona hii familia haina maana. Lakini upendo ukiwepo, basi mambo yatakuwa mazuri. Jambo la kwanza, upendo. Nimesema mambo matatu. Upendo. Takwenda kusoma katika kitabu cha Waamuzi. Waamuzi sura ya 19 na ule mstari wa 3. Takwenda kusoma katika Biblia. Waamuzi sura ya 19 na ule mstari wa 3. Naye nasema, kisha mumewe akainuka akamfuata aseme naye kwa upendo, ili apate kumrudisha tena. Naye alikuwa ni mtumishi wake pamoja naye na punda wawili huyo mwanamke. Naye baba yake alipomwona akafurahi kuonana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tumejifunza kwamba kisha mumewe akainuka akaenda kumpokea kwa upendo, akamfurahia mke wake kwa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona asilimia kubwa katika ndoa, katika familia, upendo unakuwa ni kidogo sana. Unakuta mwanaume anatoka mahala fulani, anatoka kutafuta, anatoka sehemu fulani, anatoka hata kwa rafiki. Akiingia ndani unakuta mama hana upendo kabisa. Hawezi kumpokea kwa upendo, hawezi kumwambia mume wangu pole huko ulikotoka, hawezi kumwambia mume wangu nimefurahi kukuona, maana muda ndani ya masaa mawili hukuwepo. Hawezi kusema hicho kitu. Ni baba ataingia ndani ya nyumba, ataenda moja kwa moja chumbani, atatulia. Mama atakuwa bize na watoto, aidha atakuwa bize na jikoni, aidha atakuwa bize na shughuli zake anazozifanya. Lakini tunaona hapa mtu wa Mungu hakuwepo takribani miezi kadhaa, lakini alivyowasili akampokea mke wake kwa upendo, akafurahi. Tumeona hata kwa wanaume, mama mwingine, wakati mwingine kuna kina mama wanaenda makazini, kuna kina mama wanaenda kwenye vyama mbalimbali, kuna kina mama wametoka wameenda sehemu mbalimbali. Anavowasili nyumbani anamkuta mume wake yupo, akiingia mwanaume anaona ni kama kitu cha ajabu kimeingia, anaona ni kama kinyago fulani kimeingia. Hawezi kusema mke wangu pole na kule ulikotoka, mke wangu nilikuwa nimekukumbuka, mke wangu nilikuwa nimekumisi. Ndani wanakaa kama simba. Unajikuta upendo hakuna. Neno upendo si kile tu unachokifahamu kwamba nimebeba kitu fulani nimeenda kumpa mtu fulani, au nimempa rafiki yangu kitu fulani, au nimechukua kitu fulani nimempa kitu fulani. Sio hilo tu. Upendo hata kumkuta mwenzio ndani umetoka kwa muda fulani, akaonesha upendo, mke wangu nimekukumbuka, Akakupokea kwa furaha, mkaongea mkacheka. Cha ajabu sasa unakuta mama ametoka, lakini mke wa rafiki yake ameingia ndani, basi mwanaume atampokea mke wa rafiki yake kwa upendo. Shemeji za siku nyingi, shemeji karibu sana, siku nyingi sijakuona, nimefurahi kukuona. Wakati hivyo vitu vinatakiwa vianze kwa mke wake au vianze kwa mume wake, lakini unakuta mke wa rafiki anapokelewa vizuri kuliko hata mke wake. Haya mambo mkiyaishi kama ninavyowafundisha hivi leo, hakika ndoa haitakuwa chungu, ndoa haitakuwa na migogoro inayoshindikana. Utakuwa nakumbuka mume wangu anavyonipenda, utakuwa nakumbuka mke wangu anavyonipenda. Tunaendelea kusoma katika Wimbo Ulio Bora sura ya 8 na ule mstari wa 6. Uchukue Biblia yako nafungua na wewe unasoma Wimbo Ulio Bora sura ya 8 na ule mstari wa 6. Neno la Bwana linasema, nitie kama muhuri moyoni mwako, kama muhuri juu ya mkono wako, kwa maana upendo una nguvu kama mauti, na wivu ni mkali kama aera. Mwako wake ni mwako wa moto, na miali yake ni miali ya yao. Mwako wake ni mwako wa moto, na miali yake ni miali ya yao. Nitie kama muhuri moyoni mwako, kama muhuri juu ya mkono wako, kwa maana upendo una nguvu kama mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona haya ni maneno ya Mungu. Ni maneno ya Mungu. Anasema upendo wako una nguvu kama mauti. Wengi tunaijua mauti ilivyo na nguvu. Ndugu yako akifa leo, au mtoto wako, au mume wako, au mke wako, au mzazi wako, mauti ina nguvu, mwili unatetemeka, unajawa na hofu, unajawa na kilio, unajawa na uchungu, unaumia kwa nini ameondoka. Roho inakuuma, unalia, unawaza, unafikiria, unatamani angekuwepo tena. Lakini leo Mungu anatuambia kwamba upendo una nguvu kama mauti. Kumbe jinsi unavolia, jinsi unavoumia kuona kwamba ndugu yako ameondoka, au mtoto wako, au mume wako, au kaka yako, au ndugu mpendaye, au rafiki mpendaye, au mtu yeyote mpendaye, jinsi unavoumia ndivyo maumivu yale uyafananishe kama upendo. Katika upendo nitasoma tena Ufunuo sura ya 2 mstari wa 4. Unaweza ukasoma na wewe. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 4. Neno la Bwana linasema, lakini nena neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Biblia inasema, lakini nina neno juu yako ya kwamba umeacha ule upendo wako wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna upendo wa kwanza. Kuna upendo wa kwanza, upendo wa kwanza. Upendo wa kwanza ni upi? Upendo wa kwanza ni jinsi mlivyokutana mume na mke. Upendo ulivyokuwa unashamiri, ulivyokuwa uambiliki mama, ulivyokuwa uambiwi mama. Kila ulichoambiwa ulisema ni uongo, kwa sababu ya upendo umependa. Baba, uliambiwa huyo mwanamke ana nundu usoni, hukuwa unaiona. Uliambiwa huyo mwanamke ana tatizo moja mbili tatu, hukuwa unaona, kwa sababu ya upendo ulipenda. Upendo wa kwanza. Bibi anasema upendo wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Nitarudia kusoma. Lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Biblia inatuagiza umeuacha upendo wako wa kwanza. Inatuambia umeuacha upendo wako wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna upendo wa kwanza. Upendo wa kwanza. Mlivyokutana pale mwanzo, kila mmoja alikuwa anatamani kila saa awe na mwenzie. Unamtumia meseji, unamwambia nakupenda sana. Unamwambia natamani wewe hapa nilipo. Natamani tuoane haraka. Natamani tuishi pamoja. Sitamani kuwa mbali na wewe. Mwenzie aliposafiri ni simu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kipindi simu hamna, kuna kutumiana barua. Ilikuwa ni barua usiku na mchana, unaagiza. Barua zinaagizwa, umeshindaje, umeamkaje, umelalaje, je umekula. Ukiona aka unanunua.
Ukiona kitu fulani unamnunulia mchumba wako. Mama, ukipita huku na kule ni mdada hapo unanunua zawadi nimpelekee mchumba wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo wa kwanza. Tunasonga mbele, hatua ya pili. Hatua ya pili ni mapenzi. Tumetoka upendo, tumekwenda kwenye mapenzi. Ni wazi ndugu mtazamaji unayenitazama na kunisikiliza, mapenzi unajua. Lakini mimi leo nitakufundisha mapenzi kwa namna nyingine tofauti unayoielewa. Nimesema mambo matatu. Jambo la pili ni mapenzi. Nimesema ndoa inajengwa na vitu vitatu. Upendo, tunaingia hatua ya pili, mapenzi. Bwana Yesu asifiwe. Mapenzi, unakuta kwenye ndoa hakuna mapenzi. Mapenzi ni jambo dogo lenye herufi chache, lakini mapenzi ni kitu kimoja kikubwa sana kuliko unavyofikiria. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna aina za mapenzi. Kuna mapenzi ya kuwa na mume wako katika chumba chako, katika mara fulani, hoteli fulani, ni mume wako amesema tunakutana hoteli. Kuna mapenzi ya aina hiyo, mapenzi ya tendo fulani. Nafikiri umeshanielewa. Nitakufafanulia siku nyingine na uwezo wa kukufundisha na kukuelekeza kwa kina neno mapenzi. Lakini mapenzi nitakayozungumzia hapa ni mapenzi ya vitu vya aina tatu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mapenzi ya ndoa inayojengwa na vitu vitatu. Sitaweza kuingia ndani sana huko. Siku nyingine, kama nilivyoongea mara ya kwanza, siku nyingine nikipata neema na kibali kizuri, nitakaa nitakufundisha mapenzi, utashangaa. Nitakufundisha mapenzi katika ndoa. Lakini nakuchambulia mapenzi ambayo wewe unayaona ni ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila kuchelewa nitakwenda kusoma katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora sura ya 7 mstari wa 6. Jinsi yalivyo mazuri, yalivyo matamu mapenzi katikati ya anasa. Nitarudia, jinsi yalivyo mazuri, yalivyo matamu mapenzi katikati ya anasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wana mapenzi katikati ya anasa. Kuna watu wanahisi mapenzi ni anasa. Niwe na mke huyu, niwe na mke mwingine, niwe na mwingine, niwe na yule, niwe na dada yule. Hiyo inaitwa katikati ya anasa. Kuna watu wana mapenzi katikati ya anasa. Ndio yaliyotawala katika dunia hii. Mapenzi katikati ya anasa ni mwanaume kuwa zaidi na mke mmoja. Mapenzi katika anasa, katikati ya anasa ni mwanamke kuwa na mpenzi zaidi ya mmoja. Ndiyo mapenzi katika anasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitarudia kusoma tena ili unielewe vizuri. Jinsi yalivyo mazuri, yalivyo matamu mapenzi katikati ya anasa. Wengi wamekuwa na mapenzi ya katikati ya anasa, ndio wanaona ni mapenzi mazuri. Ndio wanaona ni mapenzi ya raha, mapenzi safi. Sikiliza nikwambie ndugu mtazamaji. Mapenzi mazuri sio mapenzi ya katikati ya anasa. Mwanaume kuwa zaidi ya mke mmoja au mwanamke kuwa zaidi ya mume mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Mapenzi yako ya aina hii ni mke kuwa na mume wake na mume kuwa na mke wake. Hayo ni mapenzi namba 1. Bwana Yesu asifiwe. Namba 2 ni mapenzi ya mke na mume kuwa na mapenzi ya dhati tofauti na mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Upo na mume wako, mnaenda sehemu, mnapendana, mna mapenzi ya dhati, sio mapenzi ya kinafiki. Hiyo ni hatua ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Hatua ya pili ya mapenzi. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji unayenisikiliza, nisikilize kwa makini sana. Wengi wamebezi mapenzi ya tendo la ndoa, mapenzi ya anasa, ya kulala na yule akalale na yule, akafanye mapenzi anavyotaka. Hatua ya tatu, ndoa inajengwa na mambo matatu: upendo, mapenzi na uchumi. Tunakwenda kusoma katika kitabu cha Nyakati sura ya kwanza na ule mstari wa 22, sura ya 22 na mstari wa 14. Nyakati wa kwanza sura ya 22 mstari wa 14. Nitasoma. Basi sasa tazama, katika shida yangu nimeiwekea akiba nyumba ya Bwana talanta 100,000 za dhahabu na talanta 1,000 za fedha na shaba na chuma isiyo na uzani, kwa vile zilivyo tele. Miti tena na mawe nimeweka akiba, naye utaweza kuongeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu ni uchumi. Bwana Yesu asifiwe. Uchumi ndani ya ndoa au ndani ya familia unaleta amani, unaleta upendo, unaleta mapenzi, unaleta furaha. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma akiba ndani ya familia. Lazima mwanaume uwe na akiba. Lazima mama uongee vizuri na mume wako kwa mapenzi na upendo, ili kuwepo akiba ndani ya familia. Akiba ya nini? Akiba ya pesa. Uchumi katika familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima kuwepo na akiba. Fanya shughuli zenu, fanya jambo lenu, tengeneza akiba ndani ya familia. Weka akiba itakayosaidia vitu vingine baadaye. Weka akiba itakayofanya vikubwa baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio pesa inafika mwanaume anasema hii hapa 500,000 nimeifikisha. Ikifika tu mama una bajeti 100. Una bajeti ya mama yako, una bajeti ya kaka yako, una bajeti ya watoto wako, una bajeti yako mwenyewe. Ukipiga mahesabu kwenye 500,000 inabaki kama 100,000. Unakuwa sio mwanamke uliye na mapenzi wala upendo katika familia. Tengeneza mazingira ya kuongea na mume wako vizuri. Weka akiba. Lazima mwanamke utengeneze mazingira ya mume wako kuwa na akiba. Lazima uchumi uwepo ndani ya familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima pesa iwepo ndani ya familia. Mwanaume akiwa na pesa, mwanamke ana raha. Mwanaume akiwa na pesa, mwanamke ana furaha. Watoto wana furaha. Watoto wataenda huku, watasema baba tupeleke huku, utawapeleka. Baba tunataka hichi, utakwenda. Jambo la tatu, uchumi. Uchumi ni wa muhimu sana. Unapoishi kaa ukijua uchumi ni wa muhimu, tafuta pesa, fanya kazi, saka kazi, una kazi, saka kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta ni wewe mwanaume huoni haja ya kutafuta pesa. Unaona tutaishi kama tulivyoishi. Mbona watu wa zamani hawakuaga na hela waliishi? Mbona mimi kwenye familia yangu tumeishi japo wazazi hawakuwa na hela, lakini tulikuwa tunaishi. Hayo ni maisha ya wazazi na haya ni maisha yako. Tafuta pesa. Kuwepo na pesa katikati ya familia, kuwepo na pesa kwenye familia yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwepo na pesa katikati ya familia. Mwanaume lazima utafute pesa. Lazima usake pesa kwa ajili ya watoto. Lazima usake pesa watoto wawe vizuri. Lazima usake pesa kwa ajili ya mke wako. Tamani mke wako awe vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiki kipengele nitabeba sana kwa wanaume. Unakuta wanaume wanatongoza wake za watu. Mke wa rafiki yake anafata mke wa rafiki yake, anafata mke wa ndugu yake, anasaka wadada waliojilemba wako vizuri, wametumia pesa kutengeneza mwili wao, wametumia pesa kutengeneza maisha yao, wanavaa mavazi mazuri, wanajitengeneza. Yote ni kwa sababu ya pesa. Kwa hiyo ukiwa na pesa utamtengeneza mke wako, atakaa kwenye ardhi unayoitaka, hutaweza kusaka wakule. Bwana Yesu asifiwe sana. Hutaweza kusaka yule, hutaona fulani ni mzuri, wa kwako ni mzuri kuliko wa rafiki, wa kwako ni mzuri kuliko wa kaka yako, wa kwako ni mzuri kuliko wa jirani yako. Ukiwa na pesa utatengeneza mazingira ya mke wako kukaa vile unavyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwanamke mwenye akili nikwambie, mshauri mume wako muwe na akiba. Mshauri mume wako cha kufanya. Tengeneza mazingira ya kushauriana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Unakuta mwanamke mwingine anafanya kazi anapata mshahara, ila mwanaume haujui. Mwingine mwanaume hamuulizi, lakini unakuta mshahara wa mke wake unakokwenda hakueleweki, hafanyi vitu vya maana. Mwambie mume wangu nimepata hichi, unawaza nini? Na wewe cha kwako ni kiasi gani? Tufanye nini? Tutengeneze nini? Hamna uchumi ndani ya familia. Unajenga ndoa. Uchumi ndani ya familia unasaidia ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba, kaa vizuri na mkeo, kuwa na mapenzi sasa ambao Mungu amekusudia muwe nayo, mapenzi ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama, mpende mume wako, baba mpende mke wako. Tengeneza mazingira ndani ya familia, tengeneza upendo, tengeneza mapenzi, tengeneza uchumi, na Mungu atakuwa katikati yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atakuwa pamoja nanyi. Hakika Mungu hataweza kuacha, kwa sababu muko pamoja, mna nia mamoja, lenu ni moja. Ewe mwanaume, huyo mwanamke Mungu amekupa ana tabia zisizofaa, wewe unamtengeneza. Mwanaume ana tabia zisizofaa, mwanamke unamtengeneza. Alafu hatimaye mambo yanakuwa vizuri, mnaenda sambamba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninayo mengi ya kuzungumza, lakini kwa leo nitaishia hapa. Kwa yule uliofurahia na somo hili, naamini limekujenga, limekutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Zaidi ya yote niseme Mungu awabariki, na Mungu ailinde familia, na Mungu ailinde ndoa, na Mungu alinde watoto wenu, na Mungu awe pamoja nanyi. Baraka zijae tele kwenye familia, mafanikio yajae tele, upendo ujae, mapenzi yajae, na uchumi ujae katika familia yenu. Ninaamini katika hiki nilichokufundisha leo, Mungu yupo katikati na Mungu atakwenda kusaidia. Na kichukue, vuka hatua, nenda hatua nyingine, usiwaze yaliyopita, waza yajayo, na Mungu akubariki.
Kaitangaze TV.